Na maana hujatuona au?
Nyie hamna macho.
Eh?
Nyie hamna macho.
Unajipeleka pepe?
Imba tukusaidie kucheza.
Ah.
Embe kwa Kiswahili, mengo kwa Kiswahili embe.
Sikiliza, mimi naona huyu anawahi kuosha vyombo. Anawahi kuosha vyombo mwanaume, anawahi kupika. Hey.
Nipe.
Chefu, sasa mambo ya vyombo naingiliana nini na nyie?
Kwanza shoga yangu, unatia aibu na mwenzako.
Hebu ndio wewe sikiliza. Naomba unitue. Naomba unitue.
Nikutoa nini?
Hata akutoe kitu gani?
Yaani nitue kabisa. Wewe unaongea kama nani? Wewe unaongea kama nani? Wewe ndio rais wa wanaume? Wewe ndio rais wa wanaume? Wewe rais wa wanaume mpaka uniambie, "Oh, unatutia aibu, unatia aibu wanaume wenzio." Wewe kama nani?
Babu, sikia nikwambie.
Bibi.
Unatia aibu na mwenzako. Mwanaume amekuwa bushoka ulioshindikana eh?
Wewe mtu mzima ovyo, yani hauna lolote. Yaani nikajua wewe mtu mzima utafanya jambo la maana, kumbe kigagula mtupu.
Ah!
We ka.
Wewe. Eti mtu mzima ovyo, we mtu kipande.
Ndio domo domo kama cha ijaba.
We mtu mzima kipande.
Hii.
Eh? Sasa sikia nikwambie.
Mashine za umbea hizi.
Ehe, hapo unaongea kama unaongea na vidume wenzako huko. Kama mishati yako mikubwa mikubwa.
Si mke wangu.
Tena akikanga anapokulia.
Mke wako anakufanya uwe kama chizi, eh?
Ili iweje?
Hauna haya, eh?
Mahaba, hayo mahaba ya kwangu.
Angalia hiyo mindevu yako. Eh? Kama na maabakuli kwa nini asichukue hata wembe akakunyoa hiyo?
Hayo wewe umeolewa, wewe umeolewa.
Mna shida kuolewa.
Nafasi
Una miaka mingapi hujaolewa?
Mna shida kuolewa.
eti kazi watu ngumu.
Wewe yani wewe una miaka karibia 10, wewe unaenda unachika, unaenda unachika.
Eh.
Nani wewe? Nani asekujua wewe?
Tulia sasa nikwambie.
Wewe nani asekujua
Tulia sasa nikwambie. Mimi sina kaida ya kuolewa, mimi na kaida ya kuoa kuweka mtu ndani. Umesikia?
Fatuma Shinkope, nani asekujua wewe?
Mwanaume anahudumiwa babu, watu na pesa zetu.
Pesa zako wapi wewe? Pesa zako uzitoe wapi?
Watu na pesa zao. Mwanaume anahudumiwa na iko ndani, mtoto anapendeza anang'aa.
Mdogo wangu.
So wewe mwanaume mweusi, mwanaume kama uogi, mwanaume gani wewe?
Wewe mdogo wangu. Wewe mdogo wangu, hebu mwangalie kwanza. Kuanzia juu mpaka chini 2500. Unamwona jinsi alivyo? Naona hapa mpaka chini 2500. Hapa buku, hapa jelo, hapa namuonea huruma kidogo 1000.
Hii.
Alafu na hizo ndevu. Kama mwanamke wako angekuwa anakupenda, kwa nini asingekunyoa ndevu? Mtoto wa kiume akuweke vizuri vizuri, akudatishe. Ndio kwanza leo unaosha vyombo. Sasa mwaka huu dera utavaa.
Wewe nao dera sifai.
Utavaa dera.
Wewe Dazedi nataka nimrekebishe.
Wewe kama nani?
Na unaonekana wewe kibenteni unafugwa babu.
Hii. Wacha nifugwe. Wacha nifugwe.
Yaani wewe ungempata mwanamke kama Dazedi angekuhudumia vizuri. Yaani una lolote? Una nini wewe?
Wenda huko, wenda pundamilia we.
Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Alafu tena yule angependeza. Unaona hizi? Hizi tunaita kwetu hizi mabwiti haya. Mtoto angerudi ndani.
Mwanamke
Mdogo wangu tulia.
Ndo kama hivyo
Tulia kwanza nimwambie huyu. Nisikize nikwambie. Mimi sijazoea kuolewa.
nakusikiliza.
Mimi nimezoea kuoa, kumchukua mwanamume kumweka ndani kumhudumia. Ndio kama wewe unavyofanyisha.
Chevu una
Naelekea wewe umeolewa. Na ndio maana mwanamke yule hata kukwambia lala hivi unalala.
mimi mapenzi.
Osha vyombo. Mapenzi gani?
Mapenzi kabisa.
Mapenzi ya kugeuzana utaila. Eh? Sasa dera utavaa.
Sifai.
Utavaa.
Sifai. Wewe
Utavaa dera.
kusaidia tena umeziokai wewe.
bibi, wewe hamna kitu.
Mdogo wangu huyu atakuwa nini?
Mimi hapa
Huyu atakuwa bushoke. Na huduma zote anazifanya za mwanamke. Ndio maana hata nikipigwa ili linatulia tu.
mimi nimegom
Yaani hili unatia aibu.
ananipiga mke wangu. Ananipiga mke wangu.
Nani?
Kama
Unatia aibu.
Mwanamke anakutawala, mwanamke anakutawala, mtoto kiume
mnanipiga nyie.
Hilo niangalie kwanza.
anatawaliwa na
Mnanipiga nyie.
Unatia aibu.
mwanamke.
Na mtia aibu, mtia aibu, nishtaki,
Hilo.
Wewe
nishtaki sasa.
Unikusheke nini? Nikusheke nini?
sitaki nani wewe?
We kama nani?
We.
Ai.
Angalia kama yani wewe mimi ndo nakuonea huruma, ndio karibia 10. Huu mwaka 30 sasa hivi unazeeka tu. Unazeeka na ubachela.
Nazeeka.
Olewa bibi, olewa.
Hebu niangalie, niangalie, niangalie.
Hakuangalia nani?
Eh, mtoto linalipa pande zote.
Hakuangalia nani? Kama tembo.
Tofauti wewe. Afu kwanza sikia nikwambie. Mdogo wangu, hebu angalia mikono yake. Weka na hiyo kwako. Ha, laini kama sisi.
Kalegea.
Kumbe tunaongea na mtu kama sisi.
Mwenzetu.
Namsaidia mke wangu, naona mkono wangu laini. Namsaidia mke wangu.
Ha, ubushoke.
Shakuwa mwenzetu.
Niangalie kwanza, unatutia aibu.
Liangalia dudu, liangalia dudu.
Unatutia aibu babu, unatutia aibu.
Nakutia aibu mke wangu, nakutia aibu mamangu, nakutia aibu mjomba wangu, nakutia aibu kakangu, nakutia aibu kama nani?
Mimi nimeamua. Ah, babu kelele, kelele.
Wewe kwani nani? Wewe kama nani?
Mimi kama mpangaji mwenzako, mambo unayoyafanya vile, kwanza mnanikera, alafu mngejua mara eti mnaenda huku, mara mnaenda huku, mara mnaenda huku, mara mnaenda huku.
Tupa ama. Ama mama. Mama ama. Kama nakutia aibu ama.
Mnachofanya wanaume
Kama
Eti ame kwa ajili
wenzako.
nakukera ama.
yenu.
Hayo ndio maisha yangu.
Sasa wanaume wenzako wamenituma nikuulize, wewe mwanaume au mwanamke?
Hao wanaokutuma wanaume sio wanaume sasa. Walitakiwa wanipate mimi kama mimi.
Ah, kwa hiyo nikawajibu kama yeye bushoke.
Waambie hivi, wamekutana na kipisi cha mpingo.
Eh. Ah, usiniguse.
Wewe kama nani?
We, usiniguse.
Na usisogee. Unanuka kibeberu.
Niangalie kwanza.
Unanuka kibeberu kama vingunguti.
Toka hapa. Toka. Niangalie.
Kwanza nyinyi mnajisifu wanawake, mimi nimekutana nimekutana na mbuzi.
Wewe. Mbuzi eh?
Nimekutana na mbuzi.
Tuwaite wanaume wenzake nini wamzomea?
Waite, waite, waite.
Tuwaite, tuwaite. We,
Pia pe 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 pele. Mbwa nyie.
nenda babu.
Tuondoke, tuachane na hilo.
Nenda
Midenda
Niangalie.
babu.
mimate.
Toka hapa.
Nimekushinda babu.
Hilo.
Nita
Basi mke wangu, taratibu. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze taratibu, taratibu. Taratibu, taratibu, jikaze. Basi, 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 basi. Basi, basi, basi. Basi. Basi, basi, mke wangu. Basi, basi, basi. Taratibu, taratibu. Jikaze, jikaze, jikaze mke wangu. Sawa?
Twende mke wangu. Basi. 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 Twende. Sawa sawa. Basi. Basi basi basi. Utapona, utapona. Mdogo mdogo twende. Mdogo mdogo, sawa. Sawa. Basi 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 mama. Basi mama. Anakuja, anakuja. Basi basi. Basi basi.
Ushaona sasa? Wewe ile tabia ile ya kuchukua gololi za watu unakuja kuficha ndani kwenye chupa ya chai haipendezi.
So wenyewe unaniibia na mimi nifanyeje? Na mimi si nimewaibia.
Sasa umesikia? Wewe usifiche kwenye chupa ya chai. Chupa ya chai wewe unajua sisi tunakunywa chai. Kwa nini ufiche mule?
Sijajua kama pale chupa ya chai, maana chupa yenyewe mbovu.
Kwani nani ya maji wai uchukue ya maji yale ya maji safi ukaeka ficha gololi zako mule. Chupa ya chai ikiharibika tunawekea chumvi. Alafu kitu kingine mpango unakojoa usiku, asubuhi unajikausha kau. Hatutaki ya mambo.
Ba mdogo mimi sikojoagi. Pale mimi usiku naamka nachukua maji na kunywa kitandani, maana chini kuna sisimizi sana.
Kwa hiyo maji mikojo ile na nani wakati mwingine tunaonaga pale.
Oa, chukua ndoo nichote maji. Sasa hivi. Fanya haraka.
Mama mdogo, nenda kuchota mimi.
Sipendi unichote wewe na sitaki uchote wewe. Haraka inuka ukanichote maji. Sasa hivi nataka kupika.
Sawa. Sawa.
Mama mdogo, basi namsindikiza.
Utajua mwenyewe.
Wewe bwana, mambo ya ngoso mwachie ngoso.
Fanya haraka bwana.
Wa viatu. Au viatu nayo asivae.
Una hamu ya matusi eh?
Hebu chukua moja. Wewe shauri wako mdogo.
Mtu mzima kukaa unaongea na watoto muda wote, unashindwa kufanya yako, unakuwa unaongea na watoto. Mshenzi wewe. Mwanaume gani wewe? Watoto ndio watu wazima. Unataa haya. Tena sipendi tabia yako. Mshenzi.
Basi dada zangu ndo kama hivyo nilivyowaambia, sijui mtanisaidia vipi.
Yaani sisi hapa cha kwanza uliongea yote tumeyasikia, hatuna hata cha kusaidia. Naongopa mdogo wangu.
Uko sahihi.
Amekwambia nani? Anashaurika yule. Hashauriki tena yule, asikii. Na uliongea wewe madogo. Yule anafua, anapika, anaosha vyombo. Na mwaka huu atavaa dela.
Yaani sisi unavyoongea hapa tulikaa chini tukamwambia shemeji yako tukamwelekeza, dada haelewi. Unajua haelewi? Yaani sijui yule katokea wapi. Sijui uko alipotoka kuna mtu wa kumfundisha, sijui vipi, yaani tunashindwa hata kumuelewa. Sasa nafikiri tutakusaidiaje?
Unatuelewa kaka? Sisi hatuna hata la kusaidia. Maana yake tumemshindwa. Asikii yule. Umenisikia?
Usikia vizuri dada.
Asikii wala nini. Na yule kama yule ndugu yako. Kama limbwata shoga yangu limemkolea. Naongopa mdogo wangu. Limbwata basi yule mumkute anakuna nazi. Utafurahi na show zake. Mama mara anakaa huku, mara anakaa hivi. Unajua nazi sisi wanawake tuna ukaji wetu. Basi yeye mtoto wa kiume mama hakune nazi, utafurahi. Limbwata. Upo. Naogopa mdogo wangu.
Ila dada, mimi nahisi kuna kitu tunaweza tukakifanya
Ehe, kitu gani na wewe?
kumsaidia.
Unalo la kumsaidia?
Lakini kabla tujamsaidia, nataka nimuulize swali. Ina maana huko kwenu hakuna mtu kabisa mtu mzima wa kukaa chini kumwelekeza yule akaelewa?
Sasa kama unavyojua hapo walipo na nyumbani ni mbali sana. Yaani ni mbali.
Kwa hiyo unataka uniambie hili jiji hili hamna ndugu hata mmoja?
Hapana, hakuna.
Sasa nikwambie. Sisi tulimuita wewe shemeji yako mara ya kwanza. Tulijua hatatusikia yule ngulumbili, lakini hajatusikia. Leo tumuite tena mara ya pili. Yanatuhusu nini sisi mapenzi yao?
Kama kashindwa kulisikia la mwazini atalisikia wapi la mnadi swala?
Wapi? Yule ndugu yako kasha kunywa maji ya chooni. Unajua ukienda chooni, ukiakuta maji, Waswahili wanakwambia umeakuta maji chooni. Kama hujayatenga wewe usiwezi kuyanao. Lakini kaka yako yule, sijui shemeji yako, sijui nani ananawa. Yule kaka yako kanywa maji ya chooni. Asikii, haambiwi. Kwa mimi nashauri umwache tu na mapenzi yake. Umwache, usimuingilie.
Mimi ningekuwa na uwezo, kwa mfano yule kaka yake huyu angekuwa anasikia,
Angefanya?
ningemshauri akamwambia kakake amwache, kama huyo mtoto wao akizaliwa ataletewa. Lakini kaka hasikii, mwanamke hasikii. Unamsaidia nani sasa hapo?
Mimi mpaka kufikia hatua kuwafuata, nimeshakaa na kaka chini.
Kakako kasemaje?
Sasa basi nimekuelewa.
Yaani chochote kile ninachomwambia haelewi kabisa.
Limbwata Tumekuambia kaka yako kama kaekewa maji.
Bwata hilo.
Yale maji watoto wanayaogopa tena ya chooni. Unajua mtu maji ukiyakuta chooni hujui mtu aloteka huyo anawi. Basi kaka yako kayanawa.
Na kayanywa.